Mfanyabiashara ambaye mauzo yake yako milioni 11 kwenda juu anapaswa kutoa risiti za mashine, na mfanyabiashara ambaye mauzo yake yako chini anaweza kufanya maamuzi aidha kutoa risiti za mashine au risiti za vitabu. Lakini kila mfanyabiashara ana wajibu wa kutoa risiti. Risiti inasaidia mfanyabiashara kuweza kujua mauzo yake, lakini pia anapojua mauzo yake anaona ule mwenendo wa biashara zake. Lakini tunasema pia hii risiti inasaidia mfanyabiashara kuweza kutunza kumbukumbu na hivyo kuweza kulipa kodi sahihi, lakini pia kuweza kutekeleza matakwa ya taasisi nyingine za serikali. Lakini pia tunasema kwamba zinamwezesha mfanyabiashara pia na wewe mwenyewe kuweza kuangalia mwenendo wa biashara yake ili asiweze kuibiwa au kuweza kupata madhara mengine ambayo yatampelekea kupata shida. Wafanyabiashara wengi wanapouza kwa namna moja au nyingine hawatoi aidha risiti kwa wakati, lakini risiti kwa kiwango sahihi. Kwa hiyo tungeomba wafanyabiashara wote wanapouza wahakikishe wanatoa risiti, lakini pia unaponunua tuhakikishe kwamba unadai risiti, kwa sababu usipotoa risiti wakati unauza adhabu ni kati ya milioni 3 mpaka milioni 4.5. Lakini pia usipodai risiti wakati unanunua adhabu ni kati ya 30,000 mpaka milioni 1.5. Lakini pia kuna kifungo ukiuza usipotoa risiti unaweza ukapata hiyo adhabu ya kulipa fedha ambayo ni kati ya milioni 3 mpaka milioni 4.5. Lakini pia kuna kifungo ambacho kinaanzia miezi 6 na kuendelea. Kwa hiyo ombi ni kwamba wafanyabiashara wanapaswa kutoa risiti kila wanapouza, lakini pia sisi wanunuzi tudai risiti kila tunaponunua.
Asante sana. Sasa naomba nisisitize jambo kwa sababu tuko na wakurugenzi wawili ambao ni waajiri. Naomba mpeleke ujumbe nyinyi watu wa biashara. Mimi kama DC lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya kodi, nina taarifa ambazo nimezipata kwamba compliance ya matumizi ya risiti, kutoa risiti kwa mfanyabiashara, lakini kudai risiti kwa mnunuzi, Babati tunafanya vibaya. Kwa hiyo tuko kwenye taratibu za kuanza kuchukua hatua, na adhabu amezizungumza pale mtu wa mamlaka kwamba kwa mfanyabiashara ni milioni 3 mpaka 4.5, kwa wewe unayenunua usiyedai risiti ni 30,000 mpaka shilingi milioni 1.5 au kifungo. Na sisi watumishi tunajijua, hatudai risiti sisi watumishi. Kwa hiyo mtazamo ukibadilika kuanzia kwa sisi watumishi wa umma tunaolipwa mishahara inayotokana na kodi, tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kudai risiti, kwa sababu kama ni beneficiary wa kwanza wa kodi ni watumishi wa umma, kwa sababu sisi tunalipwa mshahara unaozaliwa kutoka kwenye kodi. Afadhali mtu mwingine anayepata hela ameuza mahindi, kauza karanga, kidogo anaweza akasema mpaka aeleweshwe, lakini sisi tunaelewa kabisa kwamba kodi, mshahara, ama sio jamani? Sasa sisi tunatakiwa tuwe wa kwanza tudai risiti tunaponunua, ili wengine wasiojua watufuate. Nafikiri tumeelewana jamani. Wakurugenzi, nafikiri kwenye vikao kule CMT na mambo mengine, sisitizeni haya mtandao mpaka kwa watendaji wa vijiji. Mtumishi yoyote ahakikishe anadai risiti kama sehemu ya wajibu wake wa kizalendo. Sawa jamani? Naomba niseme wazi hapa, atakayekamatwa na atakayeadhibiwa kwa kosa hili, huyo mimi sio mgeni wangu. Kwa hiyo wafanyabiashara, kaeni vizuri, maana adhabu yenu ndio kubwa, na mimi sioni sababu kwenye faida yako ushangae unatoa milioni 3, unatoa milioni 4.5 bila utaratibu. Fedha inapatikana kwa mikakati, faida inayopatikana inatakiwa itumike kukuza mtaji wako au kuwekeza zaidi. Sasa ukiwa tayari kuipoteza kwenye adhabu ambayo umeifanya kwa uzembe, sisi hatuwezi kuwa sehemu ya kukusaidia kutatua hiyo changamoto. Pambaneni, mtii sheria, Toeni risiti pale mnapouza, wananchi wadai risiti wanapotoa hela zao kununua. Na kwa wale wafanyabiashara ambao wameshatimiza mzunguko wa shilingi milioni 11 kwa mwaka, ambao mpaka sasa hivi wanapiga danadana za kutokwenda kuchukua mashine, waende wakachukue mashine. Kwa sababu kuendelea kufanya biashara wakati hachukui mashine na mzunguko wake umeshafikia lengo hilo, anakiuka utaratibu, mkono wa sheria utamfuata. Nawasilisha. Nasisitiza tena kuhusu EFDs. EFDs jamani, mimi nina maagizo rasmi kutoka kwa viongozi wangu. Naomba tukatii na tukawe na compliance kwenye matumizi ya EFD chini. Kwenye biashara mzee, peleka ujumbe, mtu akiuza atoe risiti. Sisi watu tunaonunua tukadai risiti. Tako la kisheria tukalitekeleze, tusije tukakumbana na mkono wa sheria ambao maumivu yake ni makali.